Ile ambayo imechakaa, ile ambayo imenani, mkurugenzi lazima kutengeneza utaratibu ambao unahakikisha kwamba miundombinu ile imesimamiwa vizuri. Lakini nilivyoona kingine kwamba utaratibu na usimamizi wa fedha ni dhaifu sana. Kwa inawezekana kuanzia NARCO kule makao makuu mpaka huku chini, utaratibu wa usimamizi wa fedha ni mdogo, na bado nitafuatilia kujua hilo linafanyikaje, kwa sababu bado napata mashaka makubwa sana katika usimamizi wenu wa fedha. Umesema internal auditing haipo pale. Itatakiwa internal audit ianzishwe haraka na iwe na uwezo wa kuweza kutembea maeneo yote, section zote za NARCO na kuhakikisha kwamba inatengeneza hesabu zake quarterly, ili kuhakikisha kwamba fedha hata hizo kidogo ambazo zinapatikana kwa sasa hivi zinatumika ipasavyo. Lakini mjue kabisa kwamba kila senti inayopatikana lazima itumike kwa faida ya wote. Hatuwezi kuwa na lunch ambazo zinalisha tu watu wale wale, yani mnazalisha kwa ajili ya kulipa watu mishahara. Sasa si bora uwafukuze tu alafu ikabaki nani, ikabaki tu shamba, kwa sababu shamba lenyewe halina faida. Alafu na watu ambao hata kidogo kinachopatikana chenyewe wanakula wenyewe tu kwa ajili ya shopping, shunting ya kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba kama taifa hakuna faida ambayo tunaipata direct. Kwa hiyo control ya fedha pia lazima uhakikishe kwamba kuna control ya fedha kuanzia huko makao makuu. Internal auditing lazima ianzishwe. Utaniletea hiyo, uniletee ile nani yako ile.